Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Disemba 18 mwaka huu 2022, tuzo za AEUSA, yani African Entertainment Awards USA, zitafanyika huko New York nchini Marekani, na hii leo wameachia list ya nominees ambao wameweza kuhusu kwenye categories mbalimbali kupitia tuzo hizi, na hii ni listi kamili kupitia kipengele cha Best Male Artist. Hapa wasanii ambao wameweza kuhusu kwenye category ni Black Sherif, kuna Nodo, kuna James, kuna Wizkid, kuna Diamond Platnumz, El Grande Toto, Focalistic, Yo Maps, Fireboy DML pamoja na Davido. Best Female Artist kwenye hii category kuna Kamo Mphela, kuna Branch Berry, kuna Spice Diana, Hyde Musa, Tiwa Savage, Manamba Kante, Ayra Starr, Zuchu, Cleo Ice Queen pamoja na Yemi Alade. Best Hip Hop and Rap Artist category hapa kuna Khaligraph Jones, kuna MC Caro, Sho Madjozi, Sarkodie, Roma Mkatoliki, Skill Boy Panto, Cassper Nyovest, Manifest, Iba One pamoja na Nasty C. Best Band Duo or Group hapa kuna Mobes, Class, Impossible, Sauti Sol, P Square, Tufan, New Look, Freetown Collective, kuna Chanda na K pamoja na R2 Busy. Best Collaboration kwenye hii category hapa kuna Popcaan na single to Elevate amemshirikisha Imau Tafal. Kuna Mona Lisa single ya Low J akiwa na Sarz pamoja na Chris Brown, hii ni remix. CK na single ya Watawi akiwa amemshirikisha Davido, Focalistic pamoja na Abidoza ipo hapa. Future na Wait For You single ambayo amewashirikisha Drake pamoja na Tems imehusu hapa. Chris Brown na Call Me Everyday akiwa na Wizkid imehusu kwenye category. Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran kupitia single ya Peru imehusu hapa. Tiwa Savage na Brandy kupitia single Somebody's Son ipo hapa. Mark 2 pamoja na rapper AKA wamehusu na single inaitwa Beautiful Night. Justin Bieber na Omah Lay kupitia Tension wamehusu kwenye category. Maluma na single Mama Tetema akiwa na Rayvanny pia wamehusu kwenye category ya Best Collaboration. Best Music Video hapa kuna Mike Maruba pamoja na Davido kupitia single inaitwa My Love You. Ayra Starr na Rush yupo hapa. Rema na Selena Gomez kupitia single Calm Down wamehusu hapa. Gerson Israel pamoja na Rema kupitia single Dance wamehusu. Popcaan na Imelda Tafari kupitia single ya Elevate wamehusu hapa. Fireboy DML pamoja na Asag wamehusu na single Bandana. Cobards pamoja na Stunboy wamehusu kupitia single inaitwa Everyday. To Jog. Spice Diana pamoja na DJ7 wamehusu kwenye category na To Jog. Pheelz akiwa na Buju kupitia single Finesse wamehusu hapa, na Maluma pamoja na Rayvanny wamehusu kwenye category na single ya Mama Tetema. Artist of the Year kwenye category hapa kuna Ayra Starr, kuna Tiwa Savage, kuna Shenseea, kuna Diamond Platnumz, kuna Wizkid, kuna Yemi Alade, CK, Fireboy DML, Davido pamoja na Burna Boy. Best New Artist kwenye category kuna Pabi Cooper, kuna Mudo Deval, kuna Kamo Mphela, Azawi, kuna Asak, Okama, Angela Konde Gang, kuna John Frog, kuna Askia pamoja na Black Sherif. Song of the Year kwenye category Ayra Starr mahusu hapa na single Rush. Spice Diana pamoja na DJ7 wamehusu kwenye category na single To Jog. Pheelz na Buju wamehusu na single Finesse. CK na Emiliana wamehusu hapa. Black Sherif na Kwaku the Traveler. Kiss Daniel na Tekno kupitia single ya Buga. Rema na Calm Down, Joe Boy na Sip, Mona Lisa, Low J, Sarz pamoja na Chris Brown wamehusu, hii ni remix. Maluma na single Mama Tetema ikiwa na Rayvanny pia wamehusu kwenye category. Album of the Year kuna First of All album by Diamond Platnumz, licha kwamba hii ni EP, lakini kwenye categories mbalimbali za tuzo ambazo zimekuwa zikijumuisha wasanii hapa Africa wamekuwa wakiitem kama album imehusu kwenye category, na Catch Me If You Can album ya Dank God imeingia hapa. Kuna The Other Side, hii ni album ya Nikita Kering, msanii huyu kutokea nchini Kenya. Kuna Amagama, hii ni album ya Nomfundo Mo. Kuna Kalnan album ya Dadju, Affection album ya Magasco, kuna V album ya Asa, kuna Rev and Rose, hii ni album ya Rema, The Guy, hii ni album ya Mi Abaga na 438 album ya Masika imehusu kwenye category ya Best Album of the Year. Rising Star of the Year hapa kuna Jovial, kuna Queen Kennedy Ramirez, kuna Zo, kuna Jua Sawe, Yusra Mansur, kuna Mika Teja, kuna Joviton, Shoyon, Sami Love, Ya Boy, Tenibo Jog pamoja na Lucian Dom. Best Male Artist Central and West Africa kwenye category hapa kuna Fally Ipupa, Innoss'B, Black Sherif, Iba One, Flavor, Scales, Magasco, Stunboy, Soul Bang's pamoja na Bella Shmurda. Best Female Artist Central and West Africa hapa kuna Fomuta Drawer, kuna Ayra Starr, kuna Vivian Do, kuna Tems, Soren Ramos, Shamri, kuna Manamba Kante, Tiwa Savage, Yemi Alade pamoja na Branch Berry.
Best Male Artist East, South and North Africa kwenye category hapa kuna Tamea Hosi, kuna Yared Negu, kuna OC Oscillation, Nodo, kuna Chilwan, Mr. Zambia, Jackie Gosi, Harmonize, Sami Bay, Rayvanny na Eddie Kenzo. Best Male Artist East, South and North Africa hapa kuna Bethulo, kuna Nandy, kuna Amanaro Brown, Hadi Musa, Maua Sama, Zahaba, Jawan, Kia Jamak, Zuchu na Spice Diana. Best Reggae and Dancehall Artist hapa kuna Ruger, Shenseea, Spice, Stanboy, Timaya, Buju Banton, Takana Zion, kuna Ben Ganta, Pato Ranking na Shatta Wale. Music Producer of the Year kwenye hii category kuna Sonfan AZ, kuna Element LA, kuna Mastercraft, Kilo Beats, Lizer Classic, Get Beats, Spells na Same Pen Production, kuna DJ Maphorisa na Master KG. Video Director of the Year hapo kuna Hope Music Ethiopia, kuna K Lewis, kuna Director Nicholas, Enos Olik, kuna Jack Baroko, Kotanyi Ferry, Major Lab, kuna Cross Santino, kuna TG Omori pamoja na Sasha Vibe. So hizi ni categories mbalimbali muhimu ambazo zimeweza kuwajumuisha wasanii wa hapa Afrika kwenye tuzo hizi ambazo zitakuwa ni kwa mara ya 8 kufanyika tangu kuanzishwa kwake huko nchini Marekani, New York. Hii hapa ni SNS Mini Gen